Wapongeze walimu wa Njombe. Kwenye taaluma sisi tunafanya vizuri sana, na sijasikia Njombe kama mkoa kukiwa kuna matukio ya ajabu ajabu kutoka kwa walimu. Basi kama yapo itakuwa ni moja katika 100 ambao wana matukio ya kutisha. Maana maeneo mengine utasikia mwalimu kabaka mwanafunzi, lakini sio Njombe. Hongereni sana walimu wetu wa Njombe. Sasa kwenye hili jambo linalofanyika leo ni mfano mzuri sana. Ningeomba hata maafisa utumishi mlioko hapa mweke program kwenye wilaya zenu, kwenye kila halmashauri, kuwafata walimu kwenye tarafa zao, kwenye kata zao. Ninachoona hapa, wingi huu unanieleza kwamba walimu wana changamoto bado, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais amewekeza na ametatua kero nyingi sana, ikiwemo kutoa madaraja kwa mserereko, kitu ambacho kilikuwa kimesimama kwa muda mrefu. Bado walimu wana changamoto. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa Anthony Mtaka huwa anasema mwalimu akitoka huko Ludewa ameacha kazi zake, amekuja kwa afisa utumishi, msikilize, mpe sikio la kwanza. Ameacha watoto 100 kule shuleni, amekuja hapa kutatuliwa kero yake. Kwa hiyo sio kitu kidogo, lazima tuthamini muda wa mwalimu. Maafisa utumishi, tokeni ofisini kawasikilizeni walimu. TSC mpo kila wilaya, nendeni mkawasikilize, msisubiri mpaka timu itoke makao makuu. Huu ni mfano, naamini kabisa mnapoondoka CWT tutaendelea nao, na sisi kama mkoa tuko tayari kudhamini siku nyingine mrudi mfanye kitu kama hichi hata siku mbili tatu, kuliko kufanya kwa siku moja. Nyinyi mmeanza, sisi itabidi tujiongeze, kwa sababu nafahamu sio jambo dogo kuweza kuwaleta maafisa waandamizi wote hawa alafu ukaweka siku mbili tatu, sio kitu rahisi sana. Lakini kama mkoa na sisi tukiingia kati tukashirikiana, inawezekana na tunaweza kufikia walimu wengi zaidi. Na ningependa nipendekeze hata wakati kipindi shule zimefungwa tuwe tuna program kama hizi. Walimu wanapata muda, hata anakuwa akimbizani, anakuja anatatua, tunakuwa hata na wiki moja. Kwa hiyo nimechukua hii kama ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo linatakiwa kufanywa kwenye kila mkoa. CWT taifa wakipita wakizindua, iwe kama uzinduzi, alafu sisi kama mkoa tuendelee sasa kuendelea na hii program. La mwisho, CWT ni kimbilio la walimu wa ukweli kabisa. Sijaona program kama hii kwenye vyama vingine vya walimu. Kwa hiyo ninaona kabisa kwamba walimu waachane na vyama ambavyo vinawanyonya au vinawatumia vibaya au vinatumika kuchafua CWT, wakae na chama ambacho kinashughulika na kero za walimu. Hapo vipi? Walimu, tutimize wajibu wetu kwa unyenyekevu, upendo na uaminifu. CWT ibaki na jambo moja tu, kutetea maslahi yenu na sio kuja kuwatoa polisi au mahakamani. CWT ikibaki na kazi moja inakuwa ni rahisi sana. Wako walimu wakorofi, wao wanapenda kujibizana na mabosi wao, utakuta amefanya vitu vibaya na watoto. Sasa hapo CWT inafanya mangapi? Unakuta CWT inaacha kazi yake ya msingi ya kuwa kimbilio la mwalimu, inakuwa ni mahakama au wakili wa mwalimu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuweka na kuishi kwenye maadili ya kazi ili tunapohudumiwa basi au tunapobebwa na sisi tuweze kujibeba.
Naitwa Suleimani Komba, ni makamu wa rais wa Chama cha Walimu Tanzania CWT. Tuko mkoani Njombe leo Tukiongozana sisi viongozi wa chama cha walimu tukiongozana na maafisa waandamizi kutoka katika wizara tatu na Tume ya Utumishi wa Walimu. Wizara zilizopo ni Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, lakini Ofisi ya Rais TAMISEMI, ipo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Tume ya Utumishi wa Walimu makao makuu. Wote tunaandamana nao, tumetembea nao, na huu ni mkoa wa 11. Tulianzia Kagera, tukakwenda Kigoma, baada ya Kigoma ikawa ni Katavi, Katavi Rukwa, baada ya Rukwa tukaja Dar es Salaam, baada ya Dar es Salaam tukaenda Pwani, na baada ya Pwani tumekwenda awamu ya tatu hii Lindi, Mtwara, tumetoka Ruvuma na sasa tuko hapa Njombe, na tukitoka hapa tunaelekea Iringa, tunakwenda Songwe na tutamalizia mkoani Mbeya kwa awamu hii ya tatu. Zipo sababu ambazo zimetufanya tutembee katika programu hii ya Daktari Samia Teachers Mobile Clinic. Moja, huu ni ukweli. Teachers is a strong force. Ni walimu wengi wa kutosha na watumishi ambao wapo katika kila kijiji katika nchi hii. Kwa hiyo tunafahamu kwa aina ya mabadiliko mbalimbali yanayoendelea, lakini kwa aina ya utumishi wetu walimu hazikosekani changamoto, na changamoto ni nyingi, ni kubwa. Mojawapo ya changamoto hizo zinatokana na ile miundo ya utumishi. Bado walimu wana changamoto katika miundo mbalimbali ya kiutumishi, lakini wapo walimu ambao wanadai arrears kwa maana ya malimbikizo mbalimbali ya mshahara. Kuna walimu ambao wanahitaji kupandishwa madaraja yao yalirukwa kwa sababu moja au nyingine, kuona namna gani ambavyo wanaweza wakakaa sawa katika madaraja yao. Lakini kuna walimu ambao wanadai mambo mbalimbali, mengine sio yale ambayo yapo kwa maana ya kwa ujumla wake kiserikali makao makuu, lakini yapo katika halmashauri mbalimbali kama uhamisho kutoka eneo moja kwenda jingine, lakini pia malipo ya nauli za likizo na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo sisi tumedhani kama chama cha walimu kupiga kelele sana huko, na baadhi ya watu wanafikiri kupiga kelele tukaonekana kwenye mitandao ndio tutakuwa tunaonekana tunafanya kazi, lakini ukweli ni kwamba tumefikiri namna bora inayoweza kufaa ni kuwafikia walimu katika maeneo waliopo. Na mimi nishukuru serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama chama cha walimu tulipokwenda katika ofisi zake zikatukubali, zikaona hili litakuwa ni jambo jema, kwa sababu we are all building the same boat, ni kwamba serikali na chama cha walimu wote ni kitu kile kile, tunategemeana na kwa namna yoyote lazima tufanye kazi ya kutegemeana na kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunatimiza mambo mengine. Nimewaambia leo hapa kwamba serikali iliyoko madarakani ina chama na chama kina ilani, na moja katika mambo yaliyoko kwenye ilani ni pamoja na elimu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba utumishi wa walimu unaangaliwa kwa namna yake ili uweze kuleta tija katika kazi ambayo tumeajiriwa kwayo kufanya. Nao wanakutana na maafisa walioko katika ngazi za halmashauri, na yale ambayo yanapaswa kufanyika halmashauri wanawaagiza hapo hapo, yale ambayo yanapaswa kupelekwa kwao yaliyocheleweshwa wanaagizwa waweze kuyapeleka, na ufumbuzi unakwenda kuonekana. Wapo watu ambao madaraja yao leo tunapoongea yatabadilika kuanzia leo hii.
Pekee nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukubali ombi letu kama walimu kuleta timu hii na kuhamisha ofisi zake kuja Njombe kwa ajili ya kuwahudumia walimu, kwa ajili ya kuhudumia walimu. Walimu wote, kama mtoto kuna changamoto yote, mimi mwenyekiti wenu niko hapa, wenye viti wa wilaya zote wako hapa, nendeni pale mkaone ili wasaidie kuhakikisha changamoto zenu hizo ambazo zinatokea hapa zinaisha kwa wakati ili muweze kuhudhuria vizuri kliniki yetu hii.
Naitwa Mwalimu Tobias Kasambara Sanga. Ni mtumishi wa halmashauri ya Njombe, mkoa wa Njombe. Lakini kwenye chama cha walimu mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa, nikiwawakilisha walimu wa mkoa wa Njombe. Ni chama chetu, kila mkoa unatoa mwakilishi mmoja. Ya kwanza ni mpongeze kaimu mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Njombe kwa hili ni agizo, lakini pia ni agizo ambalo lina tija kwa walimu. Sisi kama chama cha walimu tutaweka nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba dhamira hiyo inaendelea. Mkumbuke waandishi wa habari, mkoa wa Njombe kwa muda mrefu tuna programu ya kusanya kero, tatua kero. Kwa hiyo kwa agizo la mkuu wa mkoa, kaimu mkuu wa mkoa, tunaamini tutaweka nguvu zetu zote, rasilimali zetu zote kuhakikisha kwamba linafanikiwa, na kila mwezi tutawafikia walimu kwenye karata zao na kwenye tarafa zao. Na kimsingi Chama cha walimu tumekuwa tukifanya utafiti wa muda mrefu kutaka kujua ni kwa nini changamoto za walimu haziishi. Pamoja na mikakati ya serikali ya kila wakati na kila mwaka kuweka mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba changamoto za walimu zinakwisha, tuliona bado haishi. Kwa hiyo sisi kwenye level ya ngazi ya taifa tukishirikiana na kamati ya utendaji ya taifa tukiongozwa na rais wetu wa chama cha walimu na katibu mkuu, tuweka huu mkakati. Na kimsingi tuliona kuna shida kwenye utekelezaji wa maagizo ya serikali. Kila rais anayeingia madarakani, hususan Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa na malengo mazuri na walimu kuhakikisha kwamba kero za walimu zinaishi, lakini kila miongozo ikija kero haziishi. Tunawashukuru wako baadhi ya watendaji wa serikali ambao wanahudumia walimu wanafanya kazi nzuri sana, lakini wapo watendaji wa serikali ambao bado hawajaelewa dhamira ya Mheshimiwa Rais. Kwa tulifanya uchunguzi na ili kudhihirisha hili, leo waandishi wa habari mmeona umati wa walimu wa mkoa wa Njombe waliofika hapa. Wote hawa yawezekana ni nusu ya walimu ambao hawajafika hapa.